Wewe oa. Ukishaoa utajua tamu ya ndoa, raha ya ndoa, shida za ndoa, na utajua kipi kizuri, kipi kibaya. Alafu utakuwa mwalimu mzuri wa kutoa ushauri katika ndoa za watu.
Sasa kuna tofauti, unajua hivyo. Wewe mtu wa bara, mimi mtu wa pwani.
Na ninakwambia kama wengine wameshindwa kukwambia, basi mimi ndo naye kwambia leo.
Haya sasa, basi tuseme kwamba mimi nimewekwa kwenye chupa, mimi nimewekwa kwenye mtungi, nenda katangaze sasa huko mitaani.
Hivi kakako anakulishwa nazi, anapitishwa mchele, anapika. Dada mtu anamwangalia tu eh?
Kama umemtoa kwetu kwa ajili ya kuja kuninyanyasa, kwa ajili ya kuja kunikondesha, hiyo tabia ife. Ushanifahamu eh?
Na kingine pia nimekuchunguza, wewe ni msumu.
Ikiwa nyinyi hamjaoa, hamtakiwi kuingilia ndoa za watu. Sio unaingia ingia kati unaanza kuchunguza chunguza ndoa za watu.
Sasa ninakudhalilisha wewe ndio unanidhalilisha mimi. Kwa sababu akipita mashoga zangu hapo mimi mwenyewe uso pa kuweka sina. Wewe unafanya kazi hiyo ya kike. Maana kazi hiyo nifanye nini? Afanye huyo bibi aliyelala ndani.
Anatoa mambo yangu mie na wewe anaenda kuyasambaza mtaani. Ananiita, ananifunda, ananifundia nini? Si angekuwa kuna umuhimu angevuka maji naye angekuja wakati unanioa.
Wewe ndio maana mtu anakuburuza kwa mambo yako tu.
Mume wangu mimi simburuzi wala simkokoti. Na kama ningekuwa namburuza mie, hakika leo hii angekuwa na midonda mwili mzima.
Mama nilichambwa mimi. Mama nilifuliwa, nikasema toba.
Kweli napika mimi, nachambua mchele mimi, nakatakata sijui nyanya, vitunguu.
Sasa ndio kama hivyo amekutuma uje ulete na ununue na ngano. Mmoja kununua ngano wewe ndo kapika.
Saizi mtu anakula chakula chenye uzito. Wanipikia chapati. Mimi nanipeleka wapi sasa hivi?
Yaani wewe mwanamume aina gani? Mwanamume au hivyo? Sasa kama wewe unamuendekeza ukima wako, mimi usimwogope.
Kwa hiyo mimi anayonifanyia dada yako wewe yaona mazuri, si ndio? Mie kwetu sijaua, mie kwetu sijakaba, kwetu wananipenda, Mohamed ananipenda, Abubakari ananipenda. Sasa naona wewe uko upande wa dada yako, si ndio?
Hivyo ndivyo ambavyo ulivyofunzwa na wazee wako kuja kuishi na mume, si ndio?
Sikilize, nikiondoka bila ridhaa yako na ndio ishaondoka hivyo. Tukutuku, tukutuku msubirie mie. Aka.